Nauliza sasa tukarudishe mawazo yetu hapa, tutoe mawazo nyumbani na tutoe mawazo kule kwa wale hawajakuja, sababu wako na sababu zao, sisi tuko na zetu. Tutoe mawazo huko ndio nikwambie kitu katika safari hii. Na ukiwa mtu mwelevu sana, kuna kitu utapata. Tulikuwa na watu hapa, tuliabudu na wao kwa madhabahu hao, na wako duniani hii bado washaenda, na nilikuwa nikiwaambia the time will come, siku moja itakuja za kuisha hapa duniani, then you will have another life. From this life you will go to another life, everlasting life, kama utaamini. Mungu akaniweka hapa nitayarishe mioyo ya watu, na kuna kitu ambacho kilinitoa machozi usiku. Nikaamka nikaketi na nikaambia Mungu anisaidie, sababu watu wakijua leo kile kitu ambacho nawaletea, watu hawangechoka, hawangekaa kule wanataka, lakini mwisho utaona watu wakihangaika baada ya ibada ya mtu huyu ikiisha. Kabla sijaendelea sana, nataka nialike watu wa Facebook, nikiwashukuru sana wale mmekuwa mkitusaidia na YouTube. Tumekuwa pamoja kila masaa na kila wakati. Nimesikia mkisema mambo mengi kuhusu madhabahu, kwamba wengi wamepona. Mungu awabariki, na tuko hapa Nairobi na tunawakaribisha sana, na hata wale wako nchi za mbali mnatupata. Nilikuwa nikisikia nikiambiwa enda waambie watu hawa, kuna mtu mtaongea na yeye na ukose kusikia maneno yake. Last Friday tulikuwa na kijana akatuambia alikuwa hapa miaka iko na huko nyuma, alikuwa na matatizo, Mungu akamuonekania, lakini akasema jambo moja kwamba kile nilimwambia ndicho kinamsaidia leo. Ukatoka wengine walikuwa wametoka huko Kangundo wakakuja katikati ya wiki, nao wakakuja wakaponywa hapa hapa na wakaenda. Na nikiwa nimelala nikauliza Mungu, sababu mke wangu aliniuliza mbona sijaona ukijiandaa? Nikamwambia masaa haijafika. Basi ikafika masaa ile Mungu anakujanga, akasema mambo, nikasikia machozi, sababu nilikuwa naona watu wamefungiwa, they don't want to talk, tuongee na wao, tutoke kwa kiwango hiki tuende kiwango kingine. Basi ikawa kuna shida, lakini wewe kama roho yako itakuwa tayari, tuandamane pamoja, tuende pamoja. Shall from the past up to the last minute of your life, trust the Lord. Ni ujumbe wetu leo. From the past up to the last minute of your life, trust in the Lord. Kule umeanzisha katikati, kuna watu watakusumbua, watakuchekelea, utaishiwa hapa katikati. Mwamini Bwana mpaka dakika ya mwisho. Usife moyo wakati utaona mambo ya kiyumbayumba. He is there because of you. Atakushika mkono. Anajua kwa nini hali hiyo imefika hapo. Anajua kesho atakuinua. Kitabu kile cha John 3 verse 1 to 21. Sitaweza sana sababu nasikia machozi napoona watu wakikosa ibada, napoona watu hawataki kumwamini Jehova. Na kule naona maroho machafu inawaotea, inataka kuwamaliza. Sijui niseme nini hapo, lakini naona kule mbele niliona simba watatu, hata walikuwa sita wakifuata punda. Mimi nikaacha nikaenda, nikaacha nikaenda. Na kwa sababu punda hazikuwa zikitaka kupitia njia yangu, nikaachana. Nilipoacha zikafuatwa zote, na kule kwa msitu zilienda kumalizwa. Nikauliza Mungu, na ni nini hii? Akaniambia something is wrong. Kuna mtu hana ibada katika moyo. Ukumbuka nilikuletea ibada hapa, nikakwambia nitakuosha mikono yako, wewe enda ukabarikiwe. Sasa kufikia hapo nimepata watu watatu wananitia moyo, kile tulifanya hapa kiliwezekana. Hata leo kile tutafanya leo na Sunday ambayo inakuja kitawezekana. From the first up to the last minute of your life, trust in the Lord. Basi kitabu cha Yohana 3 mstari wa kwanza, kuna mahali itasimamia na sitaweza kuendelea hapo. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa kiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usitaajabu kwa kuwa nilikwambia hamuna budi kuzaliwa mara ya pili. Mstari wa 8, upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe umwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini amini nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukukubali. Mstari wa 12, ikawa nimewaambia mambo ya duniani, wala msadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Nataka kufikia hapo. Nataka nikaongee habari za mtu huyu anaitwa Nicodemus. Encounter between Jesus and Nicodemus. Nicodemus alikuwa mtu mkubwa, alikuwa amesomea law ama sheria, alikuwa mwanasheria mkubwa kule Israeli, na kuna kitu kilikuwa kinamsumbua kwa akili yake. Kitu hiki kilikuwa kinamsumbua. Ni sawa amesomea sheria, ni sawa ni mtu ako na kazi kubwa, lakini kuna kitu kinamsumbua Nikodemo. Na mtu huyu hakutaka kwenda kwa Yesu masaa kama ya leo, masaa ya mchana. Alikuwa mtu wa sheria, Alikuwa Myahudi na kuna mambo hakutaka watu wasikie. Kuna watu walikuwa wakisikia wataenda kumsema. Kuna watu wakimuona wamuulize, mbona umeenda kanisa ndogo hiyo? Naye mtu huyu alikuwa wa sheria na alikuwa anataka kujua sana kuhusu Yesu na ulimwengu ambao unakuja. Mtu huyu maandiko inasema alitafutana na Yesu masaa ya usiku, akataka kujua ni nani na ni nani ako na masomo mengi na makubwa yenye sasa Nikodemu ana, maana ako na sheria. Lakini akasikia Yesu akifundisha, akasema nataka kusikia maneno ya mtu huyu. Akaamua kwenda usiku. Biblia haikutuambia kama aliwekelewa mikono ama aliombewa toba, lakini kuna masaa alikuwa na meeting na Jesus, masaa ya usiku kanisani ama pale walikuwa. Akakuja akamuuliza, ninajua wewe ni mwalimu na umetoka kwa Mungu, maana mambo yale unatenda haiwezi katendwa na mtu ambaye ni mtu wa kawaida. Mtu mwenye ana Mungu kuna mambo hawezi akapokea. Nikodemo akamwamini Yesu. Na ninaona katika kikao kwa hiyo meza ya usiku, hapo ndio walikaa na wakaelewana. Na Yesu akamwambia maneno, akamwambia maneno ya wokovu. Unasikia Yesu akimwambia Nicodemus, wakati alikuja kwa Yesu alimwambia, nataka ujue hivi Nicodemus, kuna mambo naendelea na kuumbili, kuna mambo naendelea na kuumbili. Mambo haya na umbili pengine itakuacha kwa machozi. Siku moja Nicodemus, siku moja machozi itakutoka, sababu hukutaka kusikia. Yesu anamrudia maneno akimwambia, amini, amini, amini Nicodemus, nakwambia usipozaliwa mara ya pili hautaona ufalme wa mbingu. Nicodemus anakaa kwa meza hii, anakaa, anauliza Yesu, anamuuliza. Kumbuka ni mtu mkubwa, ni mtu wa sheria. Anamuongelesha, anamwambia naenda, kama utapata hii maneno nakuambia na uniamini mimi, yeye atakayeniamini hatakuwa na hukumu, lakini yeye ambaye hataamini ashahukumiwa tayari, sababu maisha yake itakaa ya kung'ang'ana. Lakini kama Nikodemo utaniamini as from today, kama utaniamini from now the past, uniamini mpaka maisha yako kule mwisho, Nicodemus, hautakuwa na maisha ya kung'ang'ana. Maana watu walikuwa wamekataa Yesu. Yesu anakuja kwa madhabahu, anaongelesha watu wachache, anaongelesha wale wako pale. Nicodemus akajua mambo mengi, dakika kidogo zile alikaa na Yesu. Sema amen. Salimia aliye karibu nao, mwambie wewe unaweza kuwa Nicodemus. Hai. Nicodemus anatafuta ufalme wa mbingu ambao unakuja. Mafarisayo wale wengine wanataka kuua ulimwengu ambao Yesu alileta. Nicodemus akamuuliza Yesu, ni sawa unaniambia lazima mtu azaliwe mara ya pili? Mtu akiwa mzee atawezaje? Yesu akamwambia, amini, usipozaliwa mara ya pili hautaona ufalme wa mbingu. Yesu akaendelea na kumwambia Nikodemo, akamwambia niamini, trust in me. Naye Nikodemo akaamini. Wakaongea wakaongea, na walipofika mstari wa 21 wakaachana hapo. Ukiingia mstari wa pili, Yesu amegeukia mtu mwingine, Yohana Mbatizaji, akaenda kumbatiza. Hapo hatuambiwi kuliendaje, lakini katika conversation ya Yesu na Nicodemus kutoka mstari wa kwanza mpaka 21, Yesu anamwambia niamini na ninakuambia leo, kuna kuzaliwa kwa mtu vile umezaliwa ukaingia katika hii dunia hii ukajua sheria za dunia, ukakaa katika sheria za dunia hii, ukajua mabaya na yale mazuri ukayajua, maana ulizaliwa kwa mwili ni mama yako, akakusomesha, akakuacha. Sasa umekuwa msichana mkubwa, umekuwa mzee, umekuwa mtu mkubwa. Yesu akakuja akamwambia kuna mzazi mwingine atakuelekeza kwingine, naye ni huyu unaongea na yeye kwa meza hii. Akamwambia mpaka urudi tena kwa mtu huyu anakuumbilia, ukanyenyekee kwake, ukamuite ndadi, ukamuite baba, akuonyeshe njia ya kuendea, akakuonyeshe wokovu. Mama alipokusalia akasaa tena na akasaa tena. Maandiko inasema akakusaa kwa mwili, lakini kwa roho haujazaliwa, hauna mtu wako. Unaweza kusema baba yangu wa kiroho, huyu ni mama yangu wa kiroho. Kaambiwa lazima uzaliwe mara ya pili, maana mara ya pili itakuonyesha njia. Utakuja kunyenyekea kwa mtu huyu mchungaji akuonyeshe wakati mambo yatakuwa mabaya, wakati utaanza kunyongwa, mama yako atakuwa na uwezo wa kuondoa yale mapepo, lakini baba yako wa kiroho yule amekuzaa tena, akakulea, akakufundisha. Wakati wa mafuriko ikikuja, atakuonyesha njia ya kupitia, atakuonyesha daraja za kuvukia, akwambie tupitie hapa, lakini mama yako atakuwa amezeeka. Utamtafuta. Wengine wataenda kulia kwa kaburi, wengine watapata pesa wakati wazazi wao washaondoka, wamebarikiwa, maana wamepata baba yao wa kiroho akawaelekeza. Na hiyo shida yote umepambana nayo, mama yako hukumuona, haukuona mtu alikusaidia, lakini siku moja Mungu akufanikishe, umepata ngali yako, uende kule nyumbani, uone kaburi ya mama yako, uone ya baba yako, uanze kulia, uulize maswali kama mama angeamka leo aone kiwango kile niko nacho cha maisha. Utaona akipita akiangalia, mwambie mama, kama ungeamka leo ningekupatia hata viatu, ningekupatia hata nguo, ningekupatia, ningekusaidia. Nikaona usiku nikilia, nikimuuliza Jehova, si usaidie mtu leo hapa? Hakuna wazazi hao kila masaa wakimuongelesha kwa simu, mtoto huyu anasema hakuna kitu, mpaka mzazi huyu atakaposhuka kule kwa makaburi, ndio mtoto huyu akuja kufanikiwa. Atakapokuwa akifanikiwa, ataenda na wale wengine, atasikia wakisema, mimi nikapata ngali yangu, nikaenda nikaonyesha mama yangu, nikaenda nikaombewa, nikambarikiwa. Utasikia maneno haya yakiumiza moyo wako. Ningekuwa na mzazi wangu leo, ningempelekea hii, ningempelekea viatu, ningempelekea hata sukari, lakini utamuona akiwa pale. Hata leo mkatase chakula, hata leo mkatase nguo. Sasa kuna siku yako utakuja kulia ukiuliza, mbona nilifanya mambo haya? Wakati utaanza kuona amewekwa hapo, watu wakiongea maneno ya mwisho, sababu ulikaa na yeye. Wakati ulikuwa na baraka haukutaka kumbariki. Wakati ulikuwa na chakula hukutaka kumkulisha. Wakati ulikuwa na kinywaji hukutaka kumnywesha. Nicodemus akajua kitu moja, akajua nitakaa na mtu huyu, atakuwa baba yangu wa kiroho. Ikafika mahali Nicodemus akataka kutaka kujua sana, hakumlinda Yesu wakati shida ilikuja. Kuna masaa mtoto ataamuka, kuna masaa utaamka upate mzazi hana nguvu, mahali ameingia hawezi akatoka. Wakati alikuwa na nguvu, alikwambia usipite njia, alikuchukua ukiwa karibu kuumwa na nyoka, akakwambia mwanangu usiende pale. Lakini wakati wa kulemewa, wakati ameanza kulemewa, ukamwachilia. Haukumtumia shilingi 20, hukumtumia kitu hata moja, mwaka umeisha, lakini unasikia uko comfort, yani uko comfortable. Mzazi huyu Nicodemus akaamua hamlinde Yesu, Amtamkie maneno ya baraka. Kumbuka wakati waliachana, Nicodemus alienda pengine akilia maneno yale Yesu alimwambia, kamwambia niamini na kule mwisho utafanikiwa kwa maisha. Ukisoma katika kitabu cha John 7, mtu anisomee hapo John the same book, uone Nicodemus anamtetea Yesu. Mtoto mzuri atasimama na madhabahu, hata kimbia aache vita, aache mzazi wake akihangaishwa na watu, hata kimbia aache ibada, hata kimbia aache kuja kanisani, hata kimbia, lakini atasimama na baba yake. Utaona hapo Nicodemus ametokelezea tena. Kwa kipindi kirefu amekaa akijua baba yangu wa kiroho, maana alimwambia saliwa kwa roho, saliwa kwa roho Nikodemo, na kuambia hukumu hii ambao unaona kwa dunia haitakupata. Nicodemus alikuwa mtu mkubwa, alikuwa kwa ofisi kubwa, alikuwa anaongoza watu wa Israeli. Kitabu hicho cha John 7, John 7:53, anaanza kumtetea Yesu. Anza mstari wa 50. Naona akimtetea Yesu baada ya kipindi kirefu bila wameachana pale na Yesu akaenda kwa John the Baptist. Naona akimtetea. Kuna watu hawatatetea madhabahu yao. Naona anatokelezea mara ya tatu, mara ya pili hapa na mara ya tatu nitakuonyesha kule alitokelezea. Anatokelezea akimtetea Yesu, maana walikuwa kwa meza. Kuna watu nilikuwa nao kwa meza moja, tukakula pamoja, tukaongea pamoja, lakini safari yao vile walianza kwenda wakaniacha kwa shida. Wakati vita zilikuja hawakuonekana, hakukuwa na mtoto mmoja anaweza akasimama akasema is my father. Hakuna, isipokuwa wamama wale walikuwa na Yesu, walikuwa wanamnywesha maji safari ilipokuwa na ugumu. Kitabu hicho cha John, nataka kusoma John 7. Uone wakati mambo ikiharibika, unafaa kusimama na msasi wako, unafaa kusimama na madhabahu yako. Usiwahi mwachia msasi shinda, usiwahi mwachia, maana siku moja utaulizwa. Nataka usikize sana, nataka kwenda kuomba. Mstari huo wa 50 unasema, akawaambia Nikodemo. Kumbuka ni yule mtu alikuja kwa Yesu usiku, akamwambia niamini, na akarudi. Kumbuka Yesu alikuwa anawindwa na maadui hawa Wayahudi, na Nikodemo alikuwa na hawa Wayahudi, lakini akajua wakati watakuwa wakimwendea, maana ni baba yangu wa kiroho, nitajua pile nitasimama na kumtetea. Maandiko inasema katika mstari huo wa 50, akawaambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani. Sikia maandiko inasema, akamwambia Nikodemo, yeye yule alimwendea zamani, maana ni mmoja wao. Je, torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Nicodemus, wakati Yesu Wayahudi walitaka kumchukua, Nicodemus alitumwa pamoja na maaskari wale wengine wamwendee Yesu aende akasulubishwe. Lakini walipofika kule, Nicodemus akawa anamtetea Yesu. Akarudi kwa wakubwa wake akawauliza, torati zetu zinasemaje? Lazima tumshike mtu huyu kama hatujamsikia na hatujaona mambo yale anatenda. Nicodemus yule alikuja kwa Yesu zamani. Sikia nikwambie, maandiko inasema akawaambia wale Wayahudi, Nicodemus akawaambia, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Je, torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Mstari huo mwingine maandiko inasema walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Maandiko inasema wale watu walikuwa wameitwa kumkamata Yesu. Nicodemus akaenda akawaambia, haiwezekani, mtu huyu hamwezi kumchukua. Akawaambia torati zetu hazisemangi namna hiyo.
Kwanza mtu huyu tukiwaletea mpaka mumsikize. Nicodemus akatolekezea mara ya pili akamtetea Yesu. Sema amen. Basi sababu wakubwa ni tofauti, wakatuma watu wengine, wale walienda kumkamata Yesu na wakamsulubisha. Ona Nicodemus tena anatokelezea kwa baba yake wa kiroho. Tusome kitabu hicho John 19:38 to 42. Hapo ndio tunaenda kumalizia na kuonyesha Nicodemus anaandamana na Yesu. John 19, John 19. Sikia tukaombe, nikikwambia muamini Yesu. John 19, John 19:38. Maandiko inasema, John 19:38. Maandiko inasema hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda kuondoa mwili wake. Akaenda Nikodemo naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza. Sikia, Nikodemo anapatikana tena. Alikuwa anaandamana na Yesu pole pole, lakini kuna kitu aliongea kwa meza, akajua nitaamini mtu huyu. Maandiko inasema hata kufa kwake Nicodemus anaonekana hapo, wakiondoa mwili kwa kule kwa msalaba, wakamshukisha kwenda kumzika. Asubuhi nilipoamka nikauliza Mungu, kwani ni wapi watu hao hawajaenda vizuri? Ni wapi watu hao kuandamana na wewe? Ni wapi unakasirika? Akaona kuna watu wameachilia ibada. Ibada kule uliachilia mara ya kwanza, umeachilia huko na hauna historia ya kutoka pale ulisimamia. Ni nini ilifanyika pale ulisimamia? Ni wakina nani walionekana na ule mtu? Yesu akamwambia Nikodemo, utakuja kuwa na uzima wa milele. Nikodemo pengine aliombewa hapo na akamwamini Yesu, akamwamini. Tunaona ametoka na yeye masaa ya usiku, akakuja akamtetea Yesu kwa watu wa Wayahudi, na tunaona akichukua mwili wake, hakutaka uonekane na watu, akamchukua akiwa na Joseph wa Arimathaya, wakaenda wakamzika, na safari ya Nikodemo ikaishia hapo. Kule mwisho hatuelezewi kule vile kulienda. Nicodemus na Joseph wa Arimathaya. Unaweza kuwa uko hapa haujazaliwa kwangu, and every time utaniambia you are my father, lakini haujazaliwa, umekaa na mwili tu ule wa mama yako bila alikuacha duniani, lakini hujazaliwa kwa mtu huyu. Nikuonyeshe njia. Wale nilikuwa na wao hapa usiku tulikuwa tukiongea, na pengine ujumbe wa Nicodemus, kama walikuwa tayari kuna kitu walichukua. Nikawaambia mambo, tukaongea, nikawaambia mwaminini Jehova. Siku ambazo zinakuja zitakuwa za matumaini. Mwaminini Jehova, mwaminini Jehova. From the past up to the last minute of your life, trust in the Lord. Alitoka na Yesu, akaenda na yeye wakapika katikati, akaenda na yeye mpaka mwisho. Nicodemus, safari ikaishia hapo. Nicodemus akawekewa ujumbe mwema. Taka usimame, taka tukaombe na wewe. Lakini leo ujiulize swali, unaenda na mtu huyu ama unambaki? Kuna kitu nimekufundisha, kuna kitu unaweza ukatetea madhabahu yako, unaweza ukakuwa mfanyikazi mzuri mahali hapa. Nicodemus alikuwa na cheo kikubwa, lakini hakuona hiyo. Alimwamini Yesu. Na mimi nitailisha moyo wako nikwambie, Bwana anaweza na anaweza akakusaidia. Bwana anaweza akakuja wale hamna kazi. Bwana anaweza akakuja na kufungulia mlango. Kuna mtu hapa leo anaweza kuwa ni mtu wa kutaka kuchukua ujumbe huu. Yesu hakuwa na maneno mengi na mtu ule. Alimwambia amini, maana wale wataniamini Na kama vile Musa aliinua nyoka kule jangwani, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakapoinuliwa. Akasema, na nyinyi mtakao niamini, hivyo ndivyo mtatukuzwa na watu. Hapa kutakuwa na wahubiri, watu watawatukuza. Kuna watu watakuja kushuka chini ya miguu yenu, wengine wataomba msaada, wengine watanyenyekea wakwambie mambo ya usaidizi. Utasikia kwa moyo wako, utasikia, utanikumbuka ukisema ni wakati tulikuwa kule kwa yale madhabahu niliposikia Nicodemus, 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 Nicodemus nikimwambia nishike mkono tuvuke pamoja na wewe. Nicodemus, ukiachwa kule duniani maisha itakuwa mabaya. Kuna ukimwi, kuna kuisha kwa mapema, watu watakuja watakuambia mambo mabaya, lakini nimekwambia yale masaa ulikuja kwa Yesu, enda na yetu. Masaa ile ulianzisha pale katikati na kule mwisho, Yesu atakusaidia. I'm preparing your heart. Naandaa moyo wako uone ibada hii ya Yesu na Nikodemo akimwambia amini. Usiwahi rudi nyuma katika safari hii ya wokovu. Usiwahi rudi nyuma. Usiwahi ona kitu cha kukurudisha nyuma. Nicodemus, amini. Nilikuletea wimbo nikakwambia, amini amini nakwambia, amini amini, ujumbe mpya anayeuleta ni Mwokozi na ni mponya. Nicodemus akasikia ujumbe mpya, Yesu akimwambia amini tu. Kuna mambo unataka, amini Yesu. Kuna kule unataka kwenda, amini Yesu. Njia bado haijafungwa. Anasema nilikuja nikaleta nuru, lakini watu wakapenda giza. Niliwaletea nuru, lakini mkapenda giza. Akamwambia Nicodemus, akamwambia mara mingi, akamwambia amini. Nicodemus naye akaamini na akamfuata. Masaa ya kwanza, masaa ya katikati na masaa ya jioni, akawa naye akahakikisha mambo iko sawa. Taka ukamwamini Bwana. Mimi nakwambia amini. Kwa kila kitu naombea, amini tu. Kama watu wale walikuwa hapa tukaosha mikono, kama watu hao walienda wakamuona Mungu, kwa nini wewe leo, kwa nini wewe Nicodemus wa leo hutaki kwenda kumwamini Bwana? Hutaki kwenda kuona mafanikio yako? Naongelesha mtu ako kwa kifungo. Nimesikia watu wakiniambia baada ya ibada hiyo nilipata kazi, nilipata. Nikawaambia muamini, na leo nasema muamini. Kuna mtu anapitia maisha inakaa moto. Nimekuletea ujumbe Nicodemus ya kwamba ni masaa ya kuamini tu. Inua mkono mmoja kwako, mwingine weka kifuani. Yesu wa ibada, Yesu tembea nami. Yesu wa ibada, Yesu tembea nami.
Yesu unaponya, Yesu auniponye. Yesu waiponya, Yesu tembea nasi. Yesu nabariki, Yesu unibariki. Yesu nayebariki, Yesu unibariki. Yesu, naibada, Yesu uniponye. Yesu, Yesu na Nikodemo, Yesu nisaidie. Yesu na Nikodemo, Yesu nisaidie. Yesu wa Nikodemo, Yesu. Oh yes. Yesu wa Nikodemo, Yesu nitetee. Mwambie Yesu huyu wa Nicodemus. Mwambie kule kazini kuna shida. Mwambie kule kazini kuna shida. Mwambie kule nyumbani kwetu kuna shida. Mwambie unamwamini Yesu huyu kwa haya mambo unataja. Mwambie kuna mambo unaamini kwake. Nicodemus, Nicodemus, amini Yesu, amini ujumbe huu Nicodemus. Nicodemus, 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 kuna mahitaji. Nicodemus, kuna mahitaji. Nicodemus, kuna mahitaji. Nimekaa meza moja na wewe, nimekaa meza moja na wewe, nikakwambia Yesu huyu anaokoa, nikakwambia huyu ndiye alimsaidia Nicodemus, nikakwambia anaweza, nikakwambia anaweza, nikakwambia atakusaidia. Imani yako iko wapi? Nicodemus, nilikwambia huyu ni Yesu alikaa na Nicodemus, wakakaa kwa ile meza masaa ya usiku, wakakaa wakaongea. Nicodemus naye akajua kuna mambo yalikuwa yanamsumbua, kuna mambo alikuwa anamwamini Yesu, kuna mambo alikuwa anamwamini Yesu. Ungekuwa Nicodemus, ungeanza kumulilia Jehova, ungemulilia Yesu, umwambie Bwana, sitaki kukaa kwa haya maisha, sitaki kukaa kwa haya maisha. Bwana niondolee aibu, Bwana niondolee aibu, Bwana niondolee aibu, Bwana niondolee magonjwa, Bwana niondolee magonjwa, Bwana niondolee aibu. Nicodemus akakaa, maana kuna mambo alikuwa yanamsumbua, akamlilia Yesu masaa ya usiku, na Yesu naye akamwambia, kila naweza nikakusaidia Nicodemus, Tu. Amini nakwambia, Yesu akamrudia, Yesu akamrudia mara mingi, akamwambia ni imani tu, kazi yako ni imani tu, uponyaji ni imani tu, kuendelea kwako ni imani tu. Nicodemus, amini Yesu, amini Yesu, amini Yesu, mwamini yeye anaweza, mwamini yeye anaweza. Nicodemus anakuja masaa ya usiku, hakuna mtu naona mahali hapa. Yeye ameanza kuamini, yeye ameanza kuamini, yeye ameanza kuamini ya kwamba inawezekana, ya kwamba inawezekana, ya kwamba inawezekana. Hilo jambo, hilo jambo, hilo jambo linawezekana, linawezekana. Yes, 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 yes. Mwamini Yesu katika safari hii, katika hii safari haya atakuja. Yes. Kuna mtu anaweza akamwambia Bwana, nimekuja leo niponye, nimekuja kama Nicodemus. Hii mambo unaona, hii vita unaona, hii vita unaona haikutoka mbali, ililetwa na Wayahudi wabaya, ililetwa na wachawi. Kifungo hiki unaona kililetwa na wachawi. Naye Nicodemus alipojua akamwambia Bwana, nimekuja unisaidie, mimi nimesoma, mimi niko na kazi nzuri, lakini nanyenyekea chini. Bwana, ukanimalizia hawa maadui, ukanimalizia hawa magonjwa kwa jina lako. Naye Nicodemus kuna kitu alijua, akamfuata Yesu. Watangia siku ya kwanza walipofika katikati akamwamini, alipofika kule, alipofika mwisho akamwamini. Nasema mwamini Bwana. Oh my God, yes. Tangia pale ulimjua, tangia pale ulimjua Yesu, mwamini hata katikati, mwamini hata kule mwisho ukamwamini, hata mwisho wa dahari. Yes, kuna mtu anaweza kaomba, kuna mtu anaweza kaomba. Kuna mambo Yesu alimwongelesha Nicodemus, akamwambia Nikodemo, wewe niamini tu, toka kwa ulimwengu nilileta nuru, lakini watu walichukua giza. Nilileta nuru, watu wakachukua giza. Wewe tembea kwa nuru. Kuna mtu leo atatembea katika nuru hii, na hii nuru itamuokoa. Yes, utakaposimama, atakushika mkono. Utakapoamua, make your decision, make your decision, make your decision like Nicodemus. Na vile Musa aliinua nyoka jangwani, hivyo ndivyo maisha yako Bwana ataenda kuinua. Utatoka maisha ya chini, utainuliwa, utabarikiwa, utaponywa, utakuwa na mali, utasaidia watu wengi kwa jina la Yesu. Yesu naweza. Mwambie Bwana, alimwambia Nicodemus, ni hapo hapo ni kuamini. Niseme nini Yesu? Niseme nini Bwana? Niseme nini Yawe? Bali nashukuru. Niseme nini Yesu? Niseme nini Yesu? Niseme nini Yawe? Bali ninashukuru. Niseme nini? Niseme nini? Nicodemus anaenda na ujumbe mpya, anaenda na ujumbe mpya. Nicodemus, milango imefunguka. Yes, si ya kung'ang'ana, ni kuamini tu, ni kuamini tu. Katikati ya watu wengi utakuwa mshindi, katikati ya watu wengi utakuwa mshindi kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Bwana ikajae kwa madhabahu, neema ya Bwana ikakusaidie. Inua mikono yako juu sasa.
Amini Yesu. Unaweza ukasimama na miguu yako, maana neema ya Nicodemus, neema ya Nicodemus utaenda nayo, utamuona Yesu, utamuona tu, utamuona tu. Usife moyo katika safari. Simama na miguu yako sasa, simama na miguu yako. Nicodemus, simama na miguu yako. Bwana amesikia kilio chako, Bwana amesikia kilio chako, Bwana amesikia kilio chako. Umekuja usiku, umekuja masaa ya mchana, umekuja hata jioni, naye amesikia. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Nikiita hukumuni, haleluya, haleluya. Inua mikono yako sasa. Kuna kitu nataka nikuambie hapo. Walifunga njia zako, nataka unene maneno ambayo ni ya kutisha katika anga zao. Umwambie Bwana, yeyote alikamata njia zangu, tumia maneno ya kubomoa, laani hayo maneno, angusha chini kila maneno yaliyonenwa kinyume na familia hiyo. Anza kutamka maneno hayo kwa jina la Yesu Kristo. Umwambie Jehova, nimeamini leo Jehova, na vile nimeamini pia nimeamini utashukisha chini nguvu za uchawi na uganga chini ya miguu yangu. Jehova, shukisha kila madhabahu mabaya chini ya miguu yangu. Anza kukemea hizo roho, anza kukemea hizo roho. Hao ndio wale watu kila saa na kila wakati wanafunga njia za kazi, wanafunga njia milango ya kazi, wanafunga milango ya kazi, wanaleta magonjwa. Na kwa jina la Yesu Kristo, inua mkono wako juu, ambia Bwana, huu mkono uko na silaha, kuna upanga, kuna upanga. Anza kukata hiyo, anza kukata hayo maroho. Ambia mashetani wale wanafuatana na maisha yako kule kazini, tembea kule kazini, kule unafanya kazi, kule unafanya kazi, wale wamekufungia milango ya kazi, anza kuwasambaratisha, watupie moto, watupie moto, watupie moto kwa jina la Yesu. Asema wasambaratike, sema wasambaratike, sema wasambaratike, watupie moto, watupie moto kwa jina la Yesu. Waachilie kazi yako, waachilie kazi yako, waachilie kazi yako, waachilie, waachilie baraka zako, waachilie wateja, waachilie wateja kwa jina la Yesu Kristo. Waachilie wateja, waachilie pesa zako, waachilie, waachilie. Kama ningekuwa ni wewe, ningerusha mawe, ningerusha mawe, ningerusha moto, rusha moto, rusha moto, moto huo, rusha moto, rusha moto, wanyeshie kwa mvua, wanyeshie mvua, wanyeshie mvua ya moto kwa jina la Yesu Kristo. Walaani, walaani waliofunga njia zako, walaani, hata kuwalaani hao ndio walikosesha safari yenu. Oh God, yes, hao ndio walichukua mama yako, hao ndio walimuua mapema. Walaani kwa jina la Yesu. Yes, yes. Oh, kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Shambulia hao.
Yes. Yes, Lord. Asante Yesu. Tukiwa katika hiyo hali,
In the name of Jesus.
tukiwa katika hiyo hali, sijui ujumbe huu kama ni wa mtu hapa ama ni mtu amepona nje, ama ujumbe huu unaenda wapi, ama ni mtu wa kule kwa mtandao. Unaweza kuwa hapa lakini kuna mambo yamekusumbua for long time. You have been here, lakini ukusaliwa kwa roho, ulisaliwa kwa mwili na mama yako tu. Hivyo ndivyo naona nakuletea nuru kutoka kwa mlango, giza inakuja. You don't want to believe about Jesus. Nikuja na wimbo wa kusema tafuteni Yesu anapatikana. Nikakuja na wimbo mwingine nikasema, na mimi ninakuambia ujumbe mpya. Inawezekana. Unaweza kuwa hapa lakini hujawahi amini sana. Na kuna mtu mwingine, mitume wakamwambia wale wanaamini ni wachache tu. Kuna kitu nataka kuamini, kuna maombi nataka nikuombee ya kuamini, na uende kule ulikuwa unataka kwenda. Usiogope, sababu utashinda. Kule unakokwenda utashinda tu. I believe in Jesus kwamba anaweza. Nilikuja na wimbo kwa mlima, nikiimba wimbo, mtafuteni Yesu huyu, mtafuteni apatikana. Nilikuja na wimbo huo, kaambia watu mtafuteni. Nicodemus alienda kwa mlima, akakaa, akamwona Yesu. Unaona safari yake ya kwanza, akafika katikati, akamalizia vizuri, anapatikana. Kuna mambo hujawahi amini, kuna mahali unaomba unafikia kiasi ya kwamba usikii maombi ikienda through. Unaweza ukakuja tuombe tu. Sitaki kujua ni jambo gani hilo limekuwa na ugumu, lakini nakuja nikwambie ugumu umekwisha. Nicodemus, songa mbele, songa mbele. You are going to win the battle. You are going to win the battle. Nicodemus, mambo mengi yalimsumbua, akaamua aende kwa Yesu. Imani yako ikawe hapa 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 tu. Utakapokuwa ukimwamini Yesu huyu, ona njia na milango ikifunguka. I trust in Jesus. Whatever I'm preaching today, I'm not pretending myself. This is not a showing off. Nimeambia wengi, nikaombea wengi wakaenda. Walimwona Mungu. Leo nimekuja na ujumbe. Tukakaa pamoja, tukakaa watu wachache kama vile Nikodemo. Na kuacha nikikwambia amini. Sali ingine itakuwa ya ushuhuda kwamba Bwana amenitendea. Bwana amenitendea. Ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwangu, ninapoona shida mingi, ni salama rohoni mwangu, ninapoona vita zikichacha, ni salama rohoni mwangu, ninapoona shida zikichacha, ni salama rohoni Chini. Mwamini Yesu huyu. Weza kuwa ni kule unaamini ni kazi, ni uponyaji. Inua tu mikono yako na umwamini Yesu leo. Mwambie kama kulikuwa na ndugu yangu hapa, kulikuwa na dada yangu hapa na hakuwa na kazi, aliondolewa alama mbaya, akapata hii, akafanikiwa. Na mimi leo, oh, Nicodemus, usitoke hapa leo ukiwa bila uliingia. Nimekuja nikuletea mwanzo mpya, mwanzo mpya. Amini, amini. Hiyo sasa, nataka uamini. Jumbe mpya, jumbe mpya. Amini, amini, nakwambia. Amini, amini, ujumbe mpya anayeuleta ni Mwokozi na ni mponya. Amini, amini, nakwambia. Amini, amini, ujumbe mpya anayeuleta ni Mwokozi na ni mponya. Inua mikono yako juu. Baba Mungu uishiye milele, umesikia maombi watu wakiomba kama Nicodemus. Watu hao wamesikia Injili, tukakaa kwa meza moja, tukawa kwa madhabahu moja. Bwana, nikaona ukimuokoa yule Nicodemus. Kuna mama hapa atachomoka na baraka zake, kuna mzee anachomoka na baraka zake, kuna malaika anaenda kubarikiwa mahali hapa. Yesu, njia hizi ambazo zimefungwa ukasifungue sasa as from now, na kila roho zote za giza zinazoandamana na familia hizi, Bwana, roho hizo nazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya magonjwa mabaya kwa jina la Yesu Kristo, kila magonjwa yaliyoinuliwa, kila magonjwa ya pressure, kila magonjwa ya kansa, kila magonjwa mabaya, magonjwa sugu, kila ambacho kimeinuliwa na shetani kutatiza, kila silaha imeinuliwa kutatiza watumishi wako Bwana, silaha hizo nimezizima nikitumia nguvu na mamlaka yako Bwana Mungu uishie milele, ukainue watumishi wako kuanzia sasa. Na kule Bwana maadui wamejipanga, Yesu Kristo, maombi haya yakienda kuisha, maadui wote wakaishe, wakatembelee kwa njia ambazo zina baraka, wakatembelea kwa njia za kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Na wafunika na damu ya Yesu. Kila hatua mtakaochukua, every decision ile ambayo umechukua kwa jina la Yesu Kristo, miguu yenu kule itaenda, itapokelewa. Kule mtaenda kubisha na mtapokelewa kwa jina la Yesu Kristo. Maneno haya ni maneno ya uhai, maneno haya yataangusha kila milango yote ya ibilisi na kusimamisha milango ya baraka. Kule mtaingia, mtakula na mtakunywa. Yeyote ambaye aliwadharau kwa jina la Yesu Kristo, kipindi cha kudharauliwa nimekamata hicho kipindi na kukiweka chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Hakitakuwa na uwezo tena. Kuanzia leo katika nyuso zenu nimeandika jina Jesus, jina Jesus, jina Jesus, jina lenye uwezo na mamlaka. Kule mtaenda, njia ifanyike, njia ifanyike, njia ifanyike. Bwana watengenezee njia. Kule hamkupata chakula, mkapokea chakula chenu. Kule hamkupata maisha mema, mkapokea maisha mema kwa jina la Yesu Kristo. Unabii huu ukatimie kwa mtu, unabii ukatimie kwa mtu, na yeyote atakayeuzuia unabii huu aangushwe ni unabii chini. Ndio watu wale wamepokea unabii watembelee juu ya unabii in Jesus name. Baba, nakushukuru kwa mikono hiyo imeinuliwa juu, mikono hiyo Ingine haikupokea baraka. Bwana, naisafisha mara ya kwanza, naisafisha mara ya kwanza, utukufu wako ukaingie, utukufu wako ukashuke kwa mikono hiyo. Mara ya pili, utukufu wako ukashuke kwa mikono hiyo, na kila roho zinazofunga utukufu wako zichanganyikiwe na kuondoka, zichanganyikiwe kwa jina la Yesu. Kila madhehebu mabaya yachanganyikiwe kwa jina la Yesu. Mikono hiyo naibariki mara ya tatu, kama vile safari yako na Nicodemus. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, twaomba tukiamini. Pigia Yesu makofi. Endeni.